أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Maudhui niliyopendekezwa kuongelea ni haki ya mwanamke katika Uislamu. Hii ni maudhui pana sana na nitajitahidi kadri ya uwezo kuyabana ili tuweze kufikia katika malengo, kwa sababu walimwengu naye wana mtizamo wao juu ya masala ya haki ya mwanamke katika jamii zao. Kama wiki iliyopita ulimwengu ulikuwa unaadhimisha siku ya wanawake duniani, wanaita International Women's Day, siku ya wanawake duniani. Hujawahi kusikia International Men's Day? Hakuna siku ya wanaume duniani, lakini kuna siku ya mama duniani, kuna siku ya wanawake, lakini siku ya wanaume hakuna. Bali katika Uislamu siku ya mwanamke duniani ni kila siku katika maisha ya binadamu. Haina siku maalum, ni maisha yote. Lakini Uislamu tutakuja kuona hapa ndio dini ambayo ilikuja kumkomboa mwanamke. Kabla ya hapo mwanamke alikuwa ni takataka tu, si chochote si lolote. Amedhalilishwa mwanamke huyu, amefanywa ni kitu duni. Wengine wakamjadili kama bunge ya Ufaransa hivi karibuni, si kitambo sana, waliwahi kumjadili mwanamke bungeni. Huyu mwanamke ni binadamu au sio binadamu? Wakapitisha kwamba huyu si binadamu, ni kiumbe ambaye amekuja hapa duniani kuivuruga ulimwengu, na huyu ndo ambaye alomtoa Adam peponi. Katika nchi ya India mwanamke anazikwa akiwa hai. Katika nchi ya Rome mwanamke alikuwa akizikwa akiwa hai. Katika nchi ya China, na hii mpaka leo inafanyika haya, mwanamke anazikwa akiwa hai. Katika nchi ya India mwanamke akipata ujauzito, akipata mimba, ikijulikana kwamba hii mimba ni mtoto wa kike, basi inatolewa ile mimba. Maana yake mtoto wa kike ataleta aibu katika dunia hii, hafai kuishi. Na wanasema kwamba mwanamke ni sheitan alomtoa Adam peponi. Yani katika nchi ya Roma walimdhalilisha mwanamke kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho mwanamke anaruhusiwa kuzini na wanaume wengi, na kila mwanamke akizini na wanaume wengi ndo sifa yake inakuwa kubwa katika nchi ya Roma. Kisha anapata ujauzito, mfalme wa nchi anawaamrisha wale wanaume wote ambao walizini naye huyu mwanamke, na lao unajitokeza kama wewe ni mmoja wao, ni fahari katika ulimwengu wakati huo. Basi wanapanga line, alafu ule mwanamke anaambiwa sasa, katika hawa wanaume wote uliozini nao, hebu mchague nani ambaye ni baba ya mtoto wa mimba ulioibeba. Hii ndo hali ambaye mwanamke alikuwa amefikia ulimwenguni. Katika nchi ya India mwanamke anachomwa na mume wake, mume anafariki, mke yuko hai, mke wake anachomwa naye ila hali ya kuwa mwanamke huyu yuko hai. Yaani hastahiki maisha, hastahiki uhai. Waarabu katika jahilia walikuwa wanamzika mtoto wa kike akiwa hai. Mtoto wa kike anapozaliwa wanaona kwamba ni aibu, Ataleta aibu katika mshtama. Ndio unaona mwanamme anapostarehe na mke wake akapata ujauzito katika jahilia, katika nchi za Kiarabu, siku ya ule mwanamke kujifungua, mwanamme anasimama mlangoni, akipewa habari kwamba alozaliwa ni mtoto wa kike, anampa amri mke wake ambebe ule mtoto amfate nyuma. Anakwenda naye kwenye jangwa, sehemu ambayo hakuna watu, anachimba shimo, alafu anamwambia ule mwanamke, mweke huyu mtoto ubavu wa ile shimo. Mwanamme anakuja anaipiga teke mtoto akiwa hai, anamzika mzima mzima. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Hao watu wa kike wadogo watakapoulizwa siku ya Kiyama, ni kwa dhambi gani ambayo mlifanya nyinyi hata mkapata kuuawa? Na hapo wanasema mufassirin, si kwamba anaulizwa ule mtoto, huyu mtoto anajua nini maskini, hajui chochote. Wanaoulizwa ni wale ambao walimfanyia huyu mtoto unyama ya kumzika akiwa hai. Mwanamke kwa kweli alidhalilika katika dunia hii, alikuwa hana haki, hana sauti, haruhusiwi, hana haki ya kuishi, hana haki ya kuzungumza, hana haki ya kushauriwa, hana haki ya starehe duniani. Alikuwa ni chombo cha kutumiwa tu, yani cha kutumiwa kukidhi naye haja za watu. Katika nchi za Europa na Amerika mpaka leo, mwanamme ikiwa anadaiwa na anashindwa kulipa deni, anamtumia mke wake alipe deni. Maana yake mwili wa mwanamke wake unatumika kulipa deni ya pesa ambazo mume wake anadaiwa. Hizi ndo hali ambapo ulimwengu ulifika katika kumdhalilisha mwanamke katika dunia hii. Na Uislamu ndo ulikuja kumuokoa mwanamke na ukamkomboa hasa. Mwanamke ni nguzo katika Uislamu. Bila mwanamke mambo mengi haitokuwa mahali pake. Na hata mwanamme hawezi kuwa mwanamme ikiwa hana mke, na imani yake pia haitokamilika ikiwa hana mke. Mtume sallam anasema ya kwamba idha tazawwaja al-abd faqad kamula nisfu dinihi falyattaqillaha fi nisfu al-akhar. Mwanamme anapooa basi ameitimiza nusu ya dini yake. Maana yake mwanamme huyu hawezi kukamilika bila mwanamke. Kwa hivyo falyattaqillaha fi nisfu al-akhar, basi muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nusu nyingine iliyobakia. Nusu moja ya imani ni mtu kuoa mwanamke, nusu nyingine ndo kufanya ibada zingine, kuswali, kufunga Ramadhani, kwenda hija, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kutoa zaka na mengineo yote haya. Ndio Mtume swalla sallam akatoa mwongozo ili wanawake waheshimike katika dunia hii, si watu wa kudharauliwa, na mwanamke akawekwa nafasi ya juu katika hii dini. Mtume Muhammad sallam akasema, inna nisa shaqaiqur rijal, wanawake ni sawasawa na wanaume katika thawabu na madhambi. Si kwamba mwanamke akifanya dhambi yake inakuwa ni kubwa, ya mwanamume inakuwa ndogo. Si kwamba mwanamume akifanya jambo la ibada yake yeye ni kubwa mbele ya Mungu kuliko ya mwanamke, hapana. Bali wakati mwingine mwanamke anaweza akafanya ibada sawasawa na akakhalisisha thawabu yake mbele ya Mungu ikawa kubwa kuliko ya mwanamume. Thawabu yake mbele ya Mungu ikawa ni kubwa kuliko mwanamume. Na katika sheria haki zinabaki sambamba. Haki ambaye atapewa mwanamume ndio mwanamke pia atapewa. Si kwamba kuna dhulma ambayo inaifanyika wala thawabu zaidi. Ndio Mtume akasema istausu bin nisa'i khaira, na wahusieni watendeeni wema wanawake. Mtume anatuhimiza tuwatendee wema wanawake. Na huyu mwanamke ni kiumbe wa ajabu, kiumbe wa kipekee. Ndio unaona mwanamume kabla ya kwenda kuoa antakana amsomee huyu kiumbe mwanamke ni kiumbe aina gani, ni nani huyu. Asipomsomea akapata kumjua ni nani huyu mwanamke, basi hawezi kuishi naye. Na lau atamsomea na akamfahamu na akamjua, hakuna nyumba na maisha ambayo yatakuwa mazuri kama hayo, hakuna. Lakini kwa sababu leo wanaume wengi wameshindwa kuwafahamu wanawake, ile maumbile yao namna walivyo na hali yao ya kufikiri na maumbile yao vile ilivyo, wameshindwa kuishi naye. Hata hawa ambao si Waislamu wanawaua wanawake, wanawatesa, wanawafanyia kila aina mabaya, lakini Muislamu hawezi kufanya hivyo.
Ndio upate kujua huyu mwanamke anakuwa hali gani wakati gani, akili yake inakuwaje wakati gani, upate kumfahamu. Akiwa katika hedhi yake kuna baadhi ya viini inakwenda mbio ya ajabu. Lazima ujue wakati huo anaweza kazungumza chochote mbele yako, upate kumfahamu ni nani huyu na ni wakati gani anaongea nini. Akiwa mjamzito ndo kabisa akili yake inageuka juu chini. Kubeba kiumbe ndani ya mwili si jambo la mchezo hilo, ni kitu kizito. Ndio wakati mwingine inawachanganya wanawake wengi. Sasa mpaka umfahamu huyu na uweze kuishi naye kwa wema. Ndio Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake, na mimi Mtume ni mbora kwa wake zangu kuliko nyinyi. Ndio sisi hapa inatakana tuchukue mafunzo ya kuishi na wake zetu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mwalimu wetu, huyu ndio kiigizo chetu, huyu ndio mfano wetu alivyokuwa anaishi na wake zake, akiamiliana na wao, akicheka na wao, akizungumza na wao, akiwashauri, akistarehe na wao, akikula nao katika sinia moja, akicheka na wao, akizungumza nao, akiwapatia nafasi ya kuwasikiza. Hivi ndio ambavyo Muislamu anatakana aishi nao. Kwa hivyo Uislamu ndio ambaye ilikuja kumkomboa mwanamke na ikamtoa katika hali ngumu sana ambaye alikuwa ndani yake. Mimi naelezea haya ndugu Muislamu kwa kuwa kuna sehemu ambayo tunaelekea sisi na tutakuja kuelezeni huko mbele kwa nini tuyazungumzie haya mwanzo. Uislamu ndio ambaye ulikuja kumkomboa mwanamke, na ni kwa nini leo wanawake wengi wanaidhalilisha Uislamu. Na kama si Uislamu leo wanawake wengi wangekuwa bado wanadhalilika. Lakini hawa hawa leo wengi wao hawana shukurani, wamesahau mahali Uislamu imewatoa wao. Wanakuja kufanya baadhi ya mambo kwa sababu watu wanafanya. Mimi pia nilikuta watu wanafanya, wala hamjali Mungu wake tena, wala hajali sheria ya dini, wala hajali kwamba hapa kuna kumkosea muumba wetu ambaye ndo ameturekebishia hali yetu. Tulikuwa hali mbaya sana ambapo haisemeki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa hali hii anawaambia wanaume, ittaqullaha fin nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya hawa wanawake hawa. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah wastahlaltum furujahun bikalimati llah. Muogopeni mwanamke kuhusiana hawa wanawake, kwani nyinyi mumewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamume alipokuwa anaozwa msikitini, ya fulan bin fulan, na kuoza fulani binti fulani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kama kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Mwanamume akajibu akasema, nimekubali kumuoa fulani binti fulani kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu kushikamana kwa wema na kama kuachana kwa wema, kwa mahari yake pesa kadhaa. Maana yake sasa hapa anakabidhiwa amana, ameshikwa mkono ima na walii au na mzazi wa ule mtoto wa kike na kukabidhi binti yangu. Jamani, ndio Mtume anasema fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, hakika nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa kuwa ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kitu amana umepewa na mtu si kitu ambayo utaichezea, si kitu ambayo utaiumiza, utaipiga, utaidharau, utaiacha mbele ya watu iadhirike. Hapana, ni amana hiyo. Wastahlaltum furujahun bikalimatillah, na mkahalishiwa sehemu zao nyeti ya mwili kwa maneno machache kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi ndoa Mungu ameifanya ikawa nyepesi sana. Kwa kweli tumesahilishiwa. Baadhi ya viumbe wamefanywa uzito. Wanyama hawezi kupata kitendo cha ndoa mpaka mwanzo wapigane. Atakayeshinda ndo ambaye atapewa haki ya kitendo hicho. Na saa nyingine wanamuua mwenzie ama wanadhuriana. Lakini sisi tumeletewa mpaka juu ya meza, wastahlaltum furujahun bikalimatillah, maneno machache tu yanahalalisha sehemu yao nyeti ya mwili. Wanawake kwa kweli ni chombo cha thamani katika hii dini. Bila wao ulimwengu haiwezi kuwa ulimwengu. Na pamoja na matatizo yote ambayo wanawake wako nayo, wanawake wana matatizo mengi sana, lakini ndoa haiwezi kuwa ndoa bila mwanamke. Pamoja na matatizo mengi ambayo wanawake wako naye, mwanamme hawezi kuwa mwanamme bila mwanamke. Na wanaume wote ambao walifaulu kule nyuma, toka maswahaba ridwanullah alaihim na tabi'in na tabi tabi'in, walikuwepo na wanawake nyuma yao, wakaimizana katika mambo ya kheri na mpaka mwisho wakaipata daraja ya juu. Na hivyo hivyo wanawake wote ambao walifaulu kule nyuma walikuwepo na wanaume nyuma yao, wakaimizana katika mambo ya kheri na mwisho wake wakapata daraja ya juu. Kwa hivyo kwa kweli Uislamu ndio ambaye umekuja kumkomboa mwanamke na ikaweza kumuhifadhi na ikamtoa kwenye shimo hatari ambayo alikuwa ndani yake. Wao leo wanazungumzia kuhusiana na siku ya mwanamke duniani, na wao ndio wa mwanzo ambao wanamdhalilisha mwanamke, wanamtoa nje uchi, wanamfedhehesha, wanamwaibisha, wanaitumia mwili wake kama ni chombo cha kutangazia bidhaa. Ukitaka kuuza kitu chochote, tumia mwili wa mwanamke, iweke mbele ya watu, hiyo bidhaa itauzika mara moja. Mpaka unashangaa wana advertise, wanatangaza matangazo ya biashara ya kuuza rangi ya viatu, wanaweka uchi ya mwanamke pale. Sasa unashangaa uchi ya mwanamke inahusiana vipi na rangi ya viatu? Maana yake yote ni kumdhalilisha. Wao wanazungumzia kuhusiana na haki ya mwanamke, haki ya mwanamke, haki ya mwanamke, na wao ndo wa mwanzo kuzivunja haki zake na kumdhalilisha mwanamke kama huyu. Mwanamke katika Uislamu ameheshimika akiwa bado ni mdogo sana, bado ndo ameanza kuzaliwa, amepewa heshima yote. Anapokuwa mwanamwali amepewa heshima zote, akiwa ni mke wa mtu amepewa heshima yote, akiwa ni mama amepewa heshima zote, akiwa ni nyanya. Hakuna sehemu ambayo ya kumdhalilisha mwanamke katika umri wake au sehemu yake. Mtume anasema man ala jariyataini hatta tablugha dakhaltu jannata ana wa huwa kahatain. Mtu yeyote ambaye atakayewalea watoto wawili wa kike, yeyote ambaye atakayewalea watoto wawili wa kike mpaka wakafika umri wa kubaleghe, akawaoza, akawalea vizuri, akawaoza kwa wanaume ambaye ni wema, Mtume anasema dakhaltu jannata ana wa huwa kahatain, mimi na yeye huyu mzazi, awe ni mama awe ni baba, nitaingia naye mimi Mtume na huyu mzazi peponi tukiwa hivi. Mtume akaashiria kwa vidole vyake viwili. Ndio leo kuna baadhi ya wanaume wanawadhalisha wanawake zao. Amezaa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wa kiume, wa kike wa kwanza, akazaa wa pili, alipopata mimba ya tatu anamwambia, bwana, ikiwa safari hii pia utazaa mtoto wa kike, basi tafuta mahali pa kwenda, mimi naona sitoishi na wewe tena. Kana kwamba mwanamke ndo ambaye anayesababisha mimba, kana kwamba yeye ndo ambaye anayeumba. Kumbe hajui huyu baba kwamba mtoto wa kike ni baraka ndani ya nyumba. Kwa wale ambao wana watoto wa kike wanayajua haya, watoto wa kiume wana kheri zao, lakini takwimu zinaonesha watoto wa kiume wengi wamekuwa ni mtihani kwa wazazi wao, na mtoto wa kike hawezi kuwatupa wazazi wake mpaka anapokuwa katika utu uzima, yuko tayari kuifilisi mali yake, kuacha raha yake, kupoteza usingizi wake kwa ajili ya wazazi wake waweze kuishi katika maisha mazuri. Ndio unaona zamani mtu akizaa mtoto wa kike, mpaka leo kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu ameitaja hii ndani ya Qur'an, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yani mmoja wao anapopewa habari, una habari bwana, mwanamme huyu, mke wako amejifungua mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, akipewa habari hizi anakunja uso wake mpaka inakuwa nyeusi, anahuzunika kweli kweli.
Yatawara min alqaum, anajificha watu wasimuone. Maana yake asije akakutana na mtu akamwambia bwana Allah ibarik bwana, nasikia mke wako amejifungua mtoto wa kike, hataki hata habari hizo. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Sasa hajui amfanye nini huyu mtoto wa kike, aendelee kuishi naye na udhalili wote? Mtu kuwa na mtoto wa kike ni aibu kwake yeye, au amtumbukize kwenye shimo ndani ya mchanga? Hajui afanye nini yani. Na hii ndio hali iliyokuwepo. Ndio unaona Qur'ani na Uislamu kwa ujumla ikaja ikamkomboa mwanamke katika hali nyingi sana. Ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Surati Nisa, sura ya wanawake. Ndani ya Qur'ani hakuna surati Rijal, hakuna. Kwa maana Uislamu imekuja kujali haki za mwanamke. Ndani ya Qur'ani kuna surati Maryam, ndo mwanamke wa pekee aliyotajwa ndani ya Qur'an kwa jina. Hakuna mwanamke aliyotajwa kwa jina ndani ya Qur'ani isipokuwa Maryam, kwa sababu imepita kadhia nzito sana juu ya maisha ya mwanamke huyu. Akadaiwa kwamba amezaa mtoto wa Mungu, wengine wakasema amemzaa Mungu. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakasirika na akawakemea wale ambao wanaosema haya. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi as-samawati wal-ard illa ati ar-rahmani 'abda. Mwenyezi Mungu hana haja ya mtoto bwana. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kuwa mzee atafute mtu wa kumuonesha njia. Atakuja kupofuka macho hajui kutembea tena, amtafute mtu wa kumshika mkono. Atakuja kufariki apate mtu wa kurithi mali yake. Mungu ni mkwasi. Hizi udhaifu wa viumbe Mungu hana. Sasa hana haja ya mtoto. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abda. Vyote vilivyo katika mbingu na ardhi vitakuja siku ya kiyama vikiwa ni waja wa Mungu. Hakuna kwamba huyu ni mtoto wa Mungu ama huyu ni mkaribu wa Mungu, jamaa yake, hakuna hiyo. Wote ni viumbe vya Mungu. Ndani ya Qur'ani kuna surati Talaq, na hii sura imeletwa hasa kwa ajili ya kuja kuchunga haki ya wanawake. Ndio baadhi mufassirin kama vile Imamu Sabuni katika Safa Tafasir anasema hii sura ina jina nyingine. Surati Talaq ina jina nyingine, inaitwa Surati Nisa'i Sughra, sura ya wanawake iliyokuwa ndogo. Katika Qur'ani kuna Surati Al-Mujadala. Surati Al-Mujadala hii ni sura ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha sura nzima ambayo ina aya 22 kwa ajili ya kutetea haki ya mwanamke. Wakati mwanamume alipomwambia mke wake, mimi nakuona wewe mbele yangu ni sawa na mgongo wa mama yangu. Kama ni mgongo wa mama yako, maana yake hufai kumuingia huyu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya 22 kutetea haki ya mwanamke. Na katika hizi aya 22 katika surati Al-Mujadala ndo sura ya pekee katika Qur'an, katika kila aya kuna jina Allah. Hakuna sura ambaye katika kila aya kuna jina Allah ndani yake isipokuwa surati Al-Mujadala, kuonesha Mwenyezi Mungu alivyoghadhibika na kukasirika na baadhi ya watu ambao wanataka kumdhalilisha mwanamke. Akateremsha sura nzima na kila aya akaweka jina yake kumkumbusha huyu mwanamme kwamba huyu mwanamke ni kiumbe ambaye hafai kudhalilishwa. Kwa hivyo kwa wale ambao wanawatesa wake zao na kuwadharau na kuwafanyia kila aina ya mabaya, wapate kujua kwamba wanamkosea. Wanamkosea mwanamke, na ikiwa Mwenyezi Mungu amemuheshimu mwanamke kiasi hichi akampa daraja ya juu, Wewe ni nani uje umdhalilishe mwanamke? Unamdhalilisha kiasi ambacho unamwambia mimi nikikupa talaka wewe nani ambaye atakuoa mwingine? Umekwisha. Wakati ulipotaka kumuoa ulisema mimi nisipomuoa huyu mwanamke mimi sitooa maisha. Leo umeshazaa naye, amebadilisha maumbile yake, unakuja unamdharau mbele ya watu. Na Mungu amempa heshima zote. Sasa wewe ni nani kumdhalilisha mwanamke katika hali kama hii? Ndio Mtume Muhammad sallam anasema haoni haya mwanamme anampiga mke wake, alafu baadaye ikifika usiku anamwambia njoo tustarehe kitandani. Hana haya. Baadhi ya wanaume wanawapiga wake zao. Ukimwambia umeyatoa wapi haya, anasema bana, kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhun, wapigeni hawa wanawake. Katika adabu ya kuwatia mojawapo ni kuwapiga. Abdullah ibn Umar anasema kumpiga mwanamke iliyokusudiwa ndani ya Qur'an ni kumpiga na kijiti ya mswaki. Kijiti ya mswaki, kijiti kama hii mswaki, utamuumiza vipi? Yani wanazuoni wengine wanasema ni kumpiga na kitambaa, kitambaa kama hii ukampiga naye, maana ataumia vipi? Sio kumtia mangumi na kumtoa damu, imekatazwa hii. Mpaka mtu anamtoa damu, anamngoa mume wake meno, waliyadhu billah, na mengineo ambayo wengi wanafanyiwa ambaye sio katika sawa. Mwanamke maskini katika Uislamu amejistiri, amejifungia ndani ya nyumba yake mwenyewe kwa khiari yake. Wakaja wakamsingizia wakasema innal bait sijnul mar'a, nyumba ni jela ya mwanamke. Si kweli. Mwanamke mwenyewe kwa khiari yake ameamua kukaa ndani ya nyumba yake, ameamua kujistiri, akavaa jilbab, akavaa niqab, akavaa hijab ya kisheria kuchunga heshima yake. Wanasema unaona hii dini inamfunika funika mwanamke jamani, haimpi haki zake, inamfungia fungia ndani ya nyumba, haimpi uhuru wake, na yeye mwenyewe yuko radhi. Maana yake wanataka kumtoa huyu mwanamke ndani ya nyumba yake, wanataka kumvua hijabu yake, wamuingize katika ulimwengu ya ukimwi na ulimwengu wa zinaa, kwa sababu wao wamedhalilika. Ndio unaona sehemu yoyote ambayo wanawake wanavaa kiheshima, wanavaa jilbab zao na hijabu yao, hakuna matatizo haya ambayo unayaona ulimwenguni leo. Wao wanadhalilika kwa sababu wamemdhalilisha mwanamke, wakamruhusu atembee uchi, ajiadhirishe, atangaze mwili wake. Alafu mwanamke wa Kiislamu akiamua kufanya mwenyewe kwa khiari yake, nani ambaye amemlazimisha mwanamke yote hapa akae ndani ya nyumba yake? Mwenyewe kwa khiari yake jamani. Na si kwamba amefungiwa mle ndani, akitaka kutoka anatoka wakati kuna dharura, anamwambia mume wake, mimi nakwenda mahali fulani, nakwenda sokoni, nakwenda kumtembelea fulani. Hujakatazwa. Bora katika misingi ambayo dini yako imekuwekea, kwa sababu ya kuchunga heshima yako isije ikapotea. Ndio maana akawekewa vikwazo vyote hivi mwanamke.